Mambo vipi? Hujambo na karibu katika Global Celebrity TV Show. Kabla nianze, hakikisha kwamba una subscribe, comment, like and share. Hapa ni kwako napozidi kukuelimisha, kukupa ushauri na mimi wako David Ouma. Lakini leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu matineja wengi ambao kwa kweli hivi sasa tumeweza kuona ubikira kama si jambo la maana tena. Lakini hii leo ningependa tuweze kuzungumzia ni kwa nini uendelee kukuza ama kuendeleza ubikira wako. Ningependa kuweza kutolea mfano kuhusu matineja, baadhi ya matineja ambao wameweza kuonyesha mfano mzuri zaidi kuelekea ujana wao. Kwa kweli ni vigumu sana kwa sasa kupata tineja ambaye ni bikira, sio? Ni vigumu sana na kwa sasa ukiambia mwenzako kwamba wewe ni bikira inaweza kuwa ngumu zaidi. Na kwa kweli hata huenda pia marafiki zako kama ni wao unaoeleza huenda wakakuchekelea kwa sababu ya jinsi unavyojieleza. Huenda wewe ni una miaka 20, una miaka labda 25, 26 na unadai kwamba wewe bado ni bikira. Lakini hii leo acha tuweze kuzungumzia kwa nini uendelee kuwa bikira. Mifano ambayo niliweza kuzungumza na baadhi ya matineja, mmoja wao anaitwa Kelly ambaye alisema kwamba kuna mkazo mwingi wa kufanya ngono. Huu ujumbe niliweza kuupata kwenye Instagram page yangu. Kwa hivyo nifuate kwenye Instagram page yangu @adibabadao na utaweza kufuatilia hadithi hizi zote kuhusu vijana hawa ambao walikuwa wananiuliza maswali mengi kuhusu ujana wao. Hata hivyo, Kelly alikuwa anasema kwamba kuna mkazo mwingi wa kufanya ngono. Mwingine alikuwa anasema kwamba anaitwa Jordan anasema kwamba ninahisi kana kwamba nina kasoro kwa kuwa bado mimi ni bikira. Bado wewe ni bikira pia? Swali hilo linaweza kukushtua, sio? Katika sehemu nyingi, kijana ambaye bado ni bikira anaweza kuona kuwa mtu wa ajabu au mwenye kasoro. Ndio sababu vijana wengi wanafanya ngono mapema maishani. Acha tuzungumzie jambo hili, kuvutwa na tamaa, kusukumwa na marika. Kama wewe labda ni Mkristo, unajua kwamba Biblia inakuambia ujiepushe na uasherati, sio? Hata hivyo, huenda ikawa vigumu kwako kudhibiti tamaa zako za ngono. Kijana mmoja anayeitwa Paul anakiri hivi: nyakati nyingine mimi huanza tu kufikiri kuhusu ngono bila sababu yoyote hususa. Kwa hivyo unapaswa kufanya nini? Uwe na hakika kwamba hizo ni hisia za kawaida tu. Na kwa kweli kama wanadamu sisi tumeumbwa na hisia na lazima tuwe na hisia kama hizo za kuwa ama kutaka ngono, kwa sababu siku moja utakuwa na mume wako ama utakuwa na mke wako, na kwa kawaida lazima utafanya ngono, sio? Kwa hivyo acha tuzidi kuzungumzia mambo hayo. Kwa kawaida watu wengi sana hudhihakiwa na kusumbuliwa siku zote kwa sababu ya kuwa bikira si jambo la kupendeza, sio? Kwa mfano, namna gani marafiki wako wakikuambia kwamba wewe si mwanamume au mwanamke halisi ikiwa hujafanya ngono? Marafiki huzungumzia ngono kana kwamba raha tupu, jambo la kawaida. Kijana huyu anaitwa Ellen anasema kwamba ikiwa hujihusishi na ngono unaona kuwa mshamba. Lakini huenda marafiki wako wasikuambie matokeo ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Kwa mfano, Maria ambaye alifanya ngono na mvulana aliyekuwa rafiki yake anakumbuka baadaye, nimemnukuu, anasema kwamba baadaye nilifedheheka na kuona aibu. Nilijichukia na kumchukia mvulana huyo. Hali kama hizo hutokea mara nyingi kuliko vijana wengi wanavyofikiri. Ukweli ni kwamba kufanya ngono kabla ya ndoa mara nyingi hutokeza maumivu ya kihisia na madhara makubwa, sio? Hata hivyo, msichana anaitwa Shanda anauliza, kwa nini Mungu aliwapa vijana tamaa za ngono akijua kwamba hawapaswi kujitosheleza kabla ya ndoa? Hilo ni swali nzuri, lakini fikiria mambo yafuatayo.
Je, tamaa za ngono tu ndizo hisia zenye nguvu unazopata? Hapana. Yehova Mungu alikuumba na uwezo wa kuwa na tamaa na hisia nyingi mbalimbali. Je, ni lazima utosheleze kila tamaa mara tu inapotokea? Hapana, kwa sababu Mungu alikupa pia uwezo wa kudhibiti matendo yako. Basi tunaweza sema nini? Huenda huwezi kuzuia tamaa fulani zisitokee, lakini unaweza kudhibiti matendo yako. Kwa hakika kutosheleza tamaa yako ya ngono kila mara inapotokea ni kosa na ni kutotumia akili sawa tu na kumpiga mtu kila mara unapokuwa na hasira. Ukweli ni kwamba Mungu hakukusudia tutumie vibaya nguvu zetu za uzazi. Kwa mfano, acha nikutolee kama wewe ni Mkristo, kwenye hili andiko la Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 inasema kwamba kila mmoja wenu ajue jinsi ya kukiweza chombo chake mwenyewe au mwili wake mwenyewe katika utakaso na heshima. Kama vile kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, vivyo hivyo kuna wakati wa kutosheleza tamaa za ngono na wakati wa kuepuka kufanya hivyo. Vyovyote vile, wewe tu ndiwe unayeweza kudhibiti tamaa zako. Lakini namna gani mtu akikudhihaki kwa kusema hivi kwa kumshangao, eti bado wewe ni bikira? Usiogope. Ikiwa mtu huyo anataka tu kukuaibisha, unaweza kusema ndio, bado mimi ni bikira na ninafurahia jambo hilo. Au unaweza kusema hilo ni jambo la kibinafsi ambalo silizungumzii na wengine. Kwa upande mwingine, huenda ukahisi kwamba mtu anayekuuliza swali hilo anahitaji kujua zaidi. Hivyo unaweza kuamua kumweleza msimamo wako unaotegemea labda Biblia au msimamo wako binafsi. Je, unaweza kufikiria njia nyingine za kujibu unapoulizwa hivi kwa dhihaka, eti bado wewe ni bikira? Ikiwa ndivyo, basi unapaswa kufikiria zaidi kwamba ubikira ni zawadi yenye thamani sana. Kwa kawaida, kama wewe ni mwanafunzi unapokuwa shuleni, wengi wa vijana wenzako ama marafiki wenzio hudhihaki. Mara nyingi wao pia huzungumzia kuhusu ngono kwa sababu wameonja tayari, wameshajiingiza katika ngono, na labda wakigundua kwamba wewe ni bikira, bila shaka watakudhihaki. Na kwa sasa katika kipindi ambacho tunapitia kwa sasa, ni vigumu sana kuweza kupata vijana ambao ni bikira. Lakini hii leo ningependa ujue kwamba kutunza ubikira wako ni muhimu hata zaidi. Kwa hivyo, kama wewe ni kijana, kumbuka kwamba ubikira ni zawadi yenye thamani sana. Unafikiri mtu akikupa zawadi alafu ukose kuithamini zawadi hiyo, atahisije? Vivyo hivyo, Mungu anahisi jinsi gani watu wanapofanya ngono kabla ya ndoa? Wazia kwamba umemnunulia rafiki yako zawadi, lakini kabla hata hujampa zawadi hiyo, anaifungua kwa sababu ya udadisi. Ungeudhika, sivyo? Wazia basi jinsi ambavyo Mungu angehisi ikiwa ungefanya ngono kabla ya ndoa. Anataka ungoje mpaka utakapofunga ndoa ili ufurahie zawadi ya ngono. Unapaswa kufanya nini kuhusu hisia zako za ngono? Kikawaida lazima ujizoeze kujidhibiti. Inawezekana, muombe Mungu kama wewe ni Mkristo, muombe Mungu wako Yehova akusaidie. Roho yake inaweza kukuzidisha uwezo wako wa kujizuia. Kumbuka kwamba Mungu hatawanyima jambo lolote jema wale wanaotembea bila kosa. Kijana mmoja anayeitwa Gordon anasema kwamba ninapoanza kufikiria kwamba hakuna ubaya wote wa kufanya ngono kabla ya ndoa, ninakumbuka hatari za kiroho na kutambua kwamba uhusiano wangu na Yehova ni wenye thamani sana hivi kwamba siwezi kuruhusu uharibiwe na dhambi yoyote ile. Ukweli ni kwamba kuwa bikira si jambo la kushangaza wala haimaanishi kwamba una kasoro. Kwa upande mwingine, Upotovu katika ngono unasababisha aibu, kuvunjika moyo na madhara mengine. Kwa hiyo, wapaswa kufanya nini? Usiruhusu propaganda ya ulimwengu ikudanganye kufikiri kwamba una kasoro ukishikamana na viwango vya Biblia. Kwa kutunza ubikira wako, unatunza afya yako, hisia zako na zaidi ya yote uhusiano wako pamoja na Mungu. Kwa hivyo, kijana mwenzangu, tafadhali endelea kuwa bikira na wacha kufuata mashawishi au mienendo ya marafiki wenzako. Kuwa bikira ni jambo muhimu zaidi katika maisha. Je, ulijua kwamba ni vigumu sana kwa watu wenye mwenendo mpotovu kingono kuacha tabia hiyo eti kwa sababu wamefunga ndoa? Lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba wale ambao ni washikamanifu kwa viwango vya Mungu vya maadili kabla ya kufunga ndoa watakuwa washikamanifu kwa uwenzi wao baadaye. Unafikiri namaanisha nini nikisema hivyo? Kwa sasa ukipenda kufanya ngono kila wakati, bila shaka utakuwa unajitengenezea kiwanja kikubwa, ama utakuwa unajitengenezea mwenyewe shimo ndefu ambalo utajiingiza mwenyewe. Kivipi? Wakati ambapo utaolewa ama utaoa, kumbuka kwamba ukiwa katika ndoa hiyo hautawahi acha zoea hilo. Utazidi kuwa na zoea hilo ama zoea hilo la ndoa ama la ngono. Utazidi kufanya ngono nje ya ndoa, na usahau kwamba kufanya ngono nje ya ndoa ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni kijana, yeyote ambaye anakuambia kwamba ubikira ni kitu kibaya, ama anayekuambia kwamba ubikira, kama wewe tayari una umri wa miaka 20 na bado ni bikira, bila shaka unapoteza wakati wako. La hasha, huyo rafiki si rafiki wa kweli, kwa sababu wewe unajitengenezea maisha yako binafsi, maisha ya baadaye, na usahau kwamba utakuwa pia unatunza uaminifu wako mwenyewe na ushikamanifu katika ndoa yako, na pia utakuwa unatengeneza maisha yako makubwa zaidi katika siku za usoni. Kama wewe ni kijana, uko kule nje, uko kazini, uko shuleni, basi hakikisha kwamba watunza ubikira wako na usiai ruhusu kishawishi chochote kutoka kwa rafiki yako ama marafiki. Kikawaida hata pia mimi nilikuwa shuleni na kawaida naona mwenendo mpotovu mwingi zaidi kutoka katika marafiki, na bila shaka umeweza kuwapotosha wengi sana, sio? Kama ni wewe kijana unanisikiliza kwa sasa, tafadhali waendelea kuwa bikira. Ubikira ni zawadi yenye thamani kubwa sana ambayo umebarikiwa nayo. Kwa hivyo kabla hujamalizia video hii kuisikiliza ama ushauri huu, tafadhali hakikisha kwamba una subscribe, comment, share na like. Mimi ni wako David Ouma, na usahau kwamba hii ni Global Celebrity TV Show, nikizidi tu kukupa ushauri mwingi papa hapa. Kwa hivyo nakuomba usiondoke, endelea kucomment, na kama ushauri huu umeweza kukufaa, tafadhali hakikisha kwamba una comment hapo chini kwenye comment section ili uweze kuonyesha kwamba kwa kweli video hii imeweza kukusaidia zaidi. Shukrani sana kwa kuweza kujumuika nami, na kwa sasa nasema tukutane wakati ujao.